Ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na dunia nzima. Karibuni ndugu zanguni, kwa sababu vipindi vyetu hivi vinaendelea kila siku katika chaneli zetu, vinaendelea kila siku katika TV yetu hii ya Dr. Chikalamoto. Na nawaleteni hizi elimu ili muweze kutatua changamoto zenu mkiwa hapo hapo mlipo, mkiwa hapo hapo mlipo. Kuna elimu nataka niwape siku ya leo. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya wewe mwenyewe. Na kuna pete nyeusi. Kuna pete nyeusi ambayo inaitwa Black Honest. Hiyo pete nyeusi ni pete ambayo unaweza wewe ukapatia mali, unaweza wewe ikakuvutia mali. Hiyo pete ya Black Honest inaweza ikakuvutia mali, yani pete nyeusi. Ni pete nyeusi nionyeshe, inaweza kuwa pete nyeusi ni kama yenye kito kama hiki, lakini hii nimewapa ni mfano Black Honest, lakini inakuwa ina muundo wake ambayo hiyo pete ni pete ambayo inaletwa na majini, inaletwa na majini, yani inaomba kwenye falme za kimajini. Lakini hiyo pete inapoomba kwenye falme za kimajini inakuwa ni pete ambayo inaweza ikasaidia kuweza kuvuta pesa. Lakini inavutaje? Kwa sababu pete kama hiyo pete unapopata kama pete katika falme za kimajini, wao wanakukabidhi hiyo pete, wewe unachotakiwa ukifanye ni kuweza, kuna vitu unaweza ukavifanya, unaviandaa wewe ambavyo unavitakiwa uvipate. Unapatafuta mafuta ya mizimu, mafuta ya mizimu. Nafikiri ukishapata mafuta ya mizimu unatafuta na mtungi, na mtungi. Nafikiri watu mtasema mafuta ya mizimu ni nini? Mafuta ya mizimu ni vitu ambavyo vinapatikana kwa wanyama asili, kwa sababu kila wao watu wana asili yao, na hiyo asili yao wanatumia labda kwa kwenye makafara yao au kwenye matambiko yao, kuna wanyama fulani wanawatumia. Sasa wale wanyama unaokuwa unatambikia kwa ajili ya mizimu ya kwenu, sasa yale mafuta yanayopatikana katika wale wanyama ndiyo yanaitwa mafuta ya mizimu. Sio kwamba mafuta ya mizimu ni mafuta ambayo mizimu wanapakaa, hapana. Sasa unapoandaa yale mafuta unaandaa na mtungi, unaandaa na mtungi. Nafikiri watu walioishi kwenye vijijini wanajua mitungi ni nini. Wanajua mitungi ni nini. Mitungi ni ile ambayo huwa mara nyingi watu wanawekea maji afu ndio wanakunywa. Sasa ukishachukua nani ule mtungi, unatafuta chumba, unaweka kwenye chumba ule mtungi. Lakini ukishaweka kwenye ule mtungi, katika ule mtungi, ina maana kitu cha muhimu unachotakiwa ukakifanya wewe, unachimba kama shimo kabla ya kuweka, unauchimbia shimo chini, unachimba shimo, unakaa, unafika ule mtungi mpaka shingoni. Ukishauweka mpaka shingoni ule mtungi, ina maana kwamba unachotakiwa kukifanya wewe kabla ya kuingiza kwenye lile shimo, unaupaka yale mafuta ya wanyama, yale mafuta ya mizimu, yale mafuta ya mizimu unaupaka wote kuanzia chini mpaka juu mpaka ndani. Alafu baada ya hapo unaichukua ile pete ya Black Honest. Ukishaichukua ile pete ya Black Honest unaiweka ndani ya ule mtungi. Ukishauweka ndani ya ule mtungi, ina maana kile chumba wewe unakifunga, hata kama sio chumba, hata kama ni polini, unaacha. Sasa ukishaacha unakaa ndani ya siku 30. Ukishakaa ndani ya siku 30, ile siku ya 30 unachukua mnyama ambayo wewe ni asili ya kwenu. Kama ni mbuzi, unachukua mbuzi mweupe na mbuzi mwekundu, unaenda kwenye kile chumba, kile eneo, Unachinja, ile damu inamwagikia ndani ya ule mtungi, ndani ya ile pete. Ile inakuwa ni kafara yako wewe. Sasa ndugu yangu, ina maana baada ya hapo kuna matokeo utaanza kuyaona katika mzunguko wako wa biashara. Kuna matokeo utaanza kuyaona katika utafutaji wako yanaanza kubadilika. Elewa, hii haina kafara ya kumwaga damu, hii haina kafara ya kuua watu, hii haina kafara ya kumfanya mtu zezeta, hii haina kafara ya kutembea na ndugu yako, kwa sababu kuna watu mnaenda kutafuta mali za maagano, kuna watu mnaenda kutafuta mali za masharti ambazo zinakuwa zinakuumiza wewe. Lakini masharti ya hii mali ni kila baada ya mwaka mmoja, wewe chukua mbuzi, nenda kachinje kwenye ile pete, chinjia ile pete, mabadiliko ya biashara yako yatakuwa yanabadilika. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe, itakuwa hata baadaye unaweza ukamshirikisha mtu ambaye ni mtu wako wa karibu, awe ni mtoto awe ni nani, unaweza ukamshirikisha akawa ni mtu mwenye kufanya hata siku wewe ambapo hautakuwepo duniani. Ni kafara la rahisi tu ambayo imetokana na mafuta ya mizimu ya kwenu. Kwa hiyo unakuwa wewe unasaidiwa katika mazingira yako ya biashara na nguvu za asili kwa kutumia majini. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo nitaka kuwapa kafara dogo hilo la kufanya ili mzunguko wa biashara yako uweze ukaenda vizuri. Nashukuruni kwa kunisikiliza kwa hiyo elimu niliyowapa, na endeleeni kusubscribe chaneli yetu na kunifuatilia ili uendelee kupata elimu zaidi na zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza, naendelea kupiga namba hizo chini hapo zinazopita, utanipata mimi moja kwa moja na nitaweza kukusaidia lile linalokutatiza. Asanteni sana na karibuni sana.